Undugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Kristo tumaini letu. Naomba tuanze taratibu zetu za kongamano la tano la Ekaristi la Kitaifa kwa kupewa neno la shukrani na Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye ndiye amedhamini kwa niaba ya maaskofu wenzake kongamano hili la tano. Baada ya pale tutapewa taratibu zingine. Tunao mababa siku zote na kwenye kilele tutawatambua vizuri wote.
Undugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa niaba ya maaskofu wa majimbo ya kanda yetu ya Mashariki ambayo inajumuisha Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo la Morogoro, Jimbo la Tanga, Jimbo la Mahenge, Jimbo la Zanzibar na Jimbo la Ifakara, nafurahi kuwakaribisha tena hapa kwetu. Tunawashukuru kwa kuenzi tukio hili na kujitokeza kutoka katika majimbo mbalimbali ya baraza letu la maaskofu Tanzania. Kwa niaba ya maaskofu wa kanda hii, waamini, mapadre, mashemasi, watawa, napenda niwatakie adhimisho jema la kongamano la tano la Ekaristi Takatifu linaloendelea sasa hapa Dar es Salaam. Nawatakia maadhimisho ya kongamano hili yawe ni chimbuko la neema, kuimarika zaidi katika imani, kuimarika zaidi katika upendo, kuimarika zaidi katika uadilifu, kuimarika zaidi katika utume ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kwa hiyo kila mmoja achote neema kwa wingi, mpate kurudi nyumbani mkiwa na mzigo ulionona wa neema. Jisikieni nyumbani, Dar es Salaam ni pema na inawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibuni sana.
Ninyi nyote. Basi baada ya kukaribishwa na wenyeji waumini kutoka majimbo yetu yote ya Tanzania, tukiwa tumewakilishwa hapa na kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo wako utoto wa kipapa, tunapenda kushukuru na sisi kukaribishwa, na sasa hivi tutakuwa na saa moja hivi ya kuja kuanza kipindi cha kwanza kabla ya chakula. Kwa hiyo tujiwekeweke sawa, Alafu baada ya saa 1, kwa sababu hatuna kengele, tutarudi hapa wote. Na kwa vile tafakari juu ya Ekaristi ni kitu muhimu sana, na hiki ndicho kiini cha imani yetu, kama tulivyoambiwa na Baba kwenye mahubiri, tunaadhimisha na kusherehekea imani yetu, Mungu kati yetu, Ekaristi Takatifu. Katika maumbo ya mkate na divai tunamuona Mungu wetu aliye na sisi katika umungu wake kweli na ubinadamu wake kweli. Kwa hivi ni mafundisho yanayotuomba tuweke vizuri mawazo yetu, akili zetu, ili tuweze kuingia kwa undani kwa uelewa juu ya huyu Mungu nasi mkombozi wetu pekee wa binadamu wote. Basi baada ya hapa tutapewa baraka na vile vile baada ya saa 1 basi tutarudi hapa.